Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wama kunta ladayhim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Wama aktharu an-nasi walau harasta bimu'minin. Wama tas'aluhum alayhi min ajrin in huwa illa dhikrun lil alamin. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum 'anha mu'ridun. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min 'adhabillahi aw ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim min ahli alqura afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim waladarul akhirati khairul lilladhina ittaqaw afala ta'qilun. Hatta idha stay'asa ar-rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha' wala yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin. Laqad kana fi qasasihim 'ibrah. Laqad kana fi qasasihim 'ibratun li ulil albab. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay' wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa 'ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jilaa'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahhimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Amma ba'du, kama kawaida, kabla hatujaanza darasa huombea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulimaliza kuzungumzia kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabina afdalus salati wassalam, na tutapata mengine ukitamali utaona katika kisa kama hichi hakuna kuzungumza alikwenda akavaa nguo, alikwenda kula, alikwenda choni. Yatuonesha kwamba hakuna utamu na uzuri wa kuzungumzia tukio. Epuka na yale mambo ambayo kwamba ni kawaida kwa watu. Eleza mambo ambayo kwamba ndani yake kutakuwa kuna mazingatio ndani yake. Uje mtu mwambie bwana, tulienda safari tukalala, kujulikana utalala kwa nini malaika?
Lakini kama katika kulala kwako kuna mazingatio yoyote tueleze. Lakini tulienda safari, tukaingia choni, tukaingia hoteli, tukala. Haya sasa haya si masala yajulikana. Sisi tutakao tueleze matukio ambayo kwamba matukio kama hayo tutapata mafunzo ndani yake, ili usimchokeshe yule mwenye kusikiliza apate kuona kwamba aelezewa vitu vitamu, vitu vizuri, vitu vyenye ibra kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukafika katika aya ya Mwenyezi Mungu kumuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, kwamba hata ukawa na pupa vipi, kisongozwa na Mungu mja hakiongozi. Wewe ina alaika illa albalagh, wewe jambo lako ni kubalighisha, lakini usiitie dhiki na ukakilaumu na ukakitukana, yule hafai, yule hatomfaa mawaidha. La, wewe si kazi yako hiyo. Hata ukawa na himma namna gani, hata ukawa na bidii namna gani, yule ambaye kwamba Mungu hakumwekea yule ambaye hakutaka kwa Mungu aongoke hawezi kuongoka. Na Mwenyezi Mungu akatuwekea mifano mizuri kwamba mitume walijaribu. Nabii Allah Nuh alijaribu sana kumuongoza mwanawe, alishindwa. Nabii Allah Nuh alijaribu sana mke wake awe atamfuata, na ndio aje atuoneshe kwamba mtu usimlaumu kwa wake, mtu mlaumu kwa yeye mwenyewe. Usimwambie wewe utulekeza sisi, mke wako mwenyewe amepotoka. Alipotoka mke wa mitumi. Akatuelezea Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba kuna mitume wawili wake zao wa motoni, Nabii Allah Nuh na Nabii Allah Lut. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihin. Ili Mungu atuonesha kwamba usimkosoe mtu kwa asokuwa yeye. Mwambie wewe, lima takuluna mala, mbona wewe watuambia hivi na wewe mwenyewe uko kinyume? Lakini usimwambie mbona wewe watuambia hivi na mkeo kinyume, kwa sababu hujui bidii aliyoitoa kuhusu juu ya nani, ya mkewe. Hujui bidii anayoifanya juu ya sistake, hujui bidii anayofanya juu ya binti yake. Lakini yeye sasa na mtoto, akatuonesha na mfano wa mtoto Nabii Allah Nuh, bidii zote amefanya. Kisha akaja kutuonesha mwanamke amelelewa, mwanamke ameolewa ndani ya nyumba, nyumba yenyewe haina dini, nyumba yenyewe haina mashiko, nyumba yenyewe ukafiri wote uko hapo. Lakini akatupigia wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqaumi fir'aun. Yeye hunena ana rabbukumul a'la, mke wake husema subhana rabbiyal a'la. Kwa hiyo akatuonesha kwamba usimhukumu mtu, aweza kuwa mtu mbaya, usihukumu familia yake. Firauni ndio muovu, lakini mkewe subhana rabbiyal a'la, mkewe amebashiriwa pepo, hayaingia. Mkewe atakuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuonesha hapa, wama aktharu nnas walau harasta bimuminin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aingia kueleza masala muhimu, amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wama tasaluhum alayhi min ajrin, wewe huwaombi, huwataki, hutaki kwa wao, huombi kwa wao min ajrin, malipo yoyote. Kwa sababu gani? In huwa, haikuwa hayo uwaelezeao na uwafundishao, illa dhikrun, ni ukumbusho, lilalamin, kwa viumbe wote. Wama tasaluhum, Mwenyezi Mungu atuwekea wazi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hawaombi kaumu zake min ajrin, yani kule kwa kuwaongoza kwamba jamanini, mimi nafanya haya munilipe. Kawaida Anayekupa manufaa yoyote atarajia umpe malipo ndani yake, kwa sababu wewe unanufaika na yale maelezo. Utaona leo utamsikia mtu, mimi nataka kuwatumikia, mimi nataka kuwasaidia, lakini kumbe ataka ule mshahara ulioko. Mbona hukusaidia kabla hujachaguliwa? Mbona hukututumikia kabla hujachaguliwa? Ulikatazwa? Kunao watu walisema hatutaki kutumikiwa ila na mbunge, la, hatutaki kusaidiwa ila na gavana. Kuna anayekataa msaada? Mombasa Simiti ule, misaada mingapi aitoao? Kuna watu wamekataa, awesi gavana wetu, hatutaki msaada wako. La. Sasa kawaida anayesaidia huwa ataka nini? Feedback. Usione kwamba na ndio siku zote mimi nawaambia jamanini, itatukosti kule kuwa wewe hutaki kuvoti mpaka urambe, hutaki kuvoti mpaka ushikishwe, ndipo pale atakwambia nalikununua. Stahamili sasa, ulipewa malipo mapema, sasa mimi nataka nilipe kwa zile nipewazo niwape, nipewazo niwafanyie, siwafanyii kwa sababu mulinigharimu pesa nyingi. Lakini tasema wenzetu bara ufanyiwa, lakini wenzetu bara hawataki kuramba, hawataki kuramba wala hataki kunyonya. Nyi murambao na munyonyao, basi hicho ulokinyonya kama kilikutosha, haya, hicho ulokiramba kama ulisikia utamu, haya, ndio hicho hicho. Lakini wenzetu hawakutaka, walipiziwa. Sasa mulifanya ni ghera, na mimi nawaonesha, mumenituma, mumenichagua kwa ghera, hamkunichagua kwa gharama. Mimi niliwanunua. Kwa hiyo wateni nilipe, akaunti yangu imekuwa tupu, sasa nataka. Na ndio huku kwetu utaona watu wengi huogopa kujionesha wataka kusimamia uchaguzi nini. Akitoa kitwa jamaa atamwendea na shida, nataka yao mfereji kwangu leo hautoki maji. Sasa ngoja mpaka ule mwaka wa mwisho. We angalia hivi sasa utaona mtu kusema sijui 20 ngapi tena 2027, kusema mimi nitasimamia 27. Ukisema jamaa watakusimamia milangoni. Nini? Wajua kwamba huku watu wataka pesa tu. Sasa tunyamaeni kimya mpaka hapo. Ngalau kuliwa mwaka mmoja si kama kuliwa miaka mitano, manake kila mmoja atakuwa haombi tena Mungu, hukuomba wewe tu. Wama tasalu, wewe huwaombi wao, alaihi, wama tasaluhum alaihi min ajrin, kwa hayo manufaa unaowapa, kwa hayo mafundisho unaowafundisha, min ajrin, hutaki malipo yoyote. In huwa haikuwa kwa hayo unaoyafanya, illa dhikrun, illa ni ukumbusho, lilalamin, kwa viumbe wote. Dhikri nini? Ukumbusho ni kitu gani? Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa vifaa vya kuweza kureceive katika akili yake. Kuna ala tustiqbalin, kupokea matukio. Anapoyapokea haya matukio yaingia kwenye akili, kuna mingine huenda akayaweka, kuna wengine hayaweki. Ndipo pale saa nyingine kumwambia, bwana, wakumbuka siku fulani mimi nawe tulizungumza jambo fulani. Wapi? Tulikuwa kwenye matatu. Ah, ni wewe. Ilikuwa ameweka sehemu angojea kitu cha kuweza kuyavuta yale ile kumbukumbu ndo akumbuke. Mingine ukwambia, kila nikijaribu kukumbuka, kila nikijaribu kukumbuka sikumbuki, kila nikijaribu kukumbuka, bwana unikumbuki mimi bwana. Wapi? Bwana, siku moja tumesafiri pamoja. Lini? Sijui mwaka gani, hiki kipindi cha corona bwana, tukaketi pamoja mimi wewe labda umenifananisha. Nini? Si kwa ule bwana hana kumbukumbu, hakuweka ile kumbukumbu yako kwenye kumbukumbu zake. Lakini kuna wengine, na sasa huwa namna hiyo, kila wajua ni kama hizi memory. Sasa tatizo tofauti yake kwamba hii memory ikijaa hakuingii kingine, lakini memory ya akili Ikijaa ukitia nyingine ile ya zamani hufanya nini? Hutoka. Hutoka. Na subhanallah, kuna jambo hata ukafanya vipi halitoki. We kuna mambo mwenyewe sangine ukikaa kumbuka, nilipokuwa kijana mimi hela sahau. Hata ukataka kujisahauzisha, abu huna mambo ya kumbuka ulipokuwa mdogo, na hukusema kwamba ya Rabbi yasinitoke haya. Ni wewe lile jambo limlikwenda wenyewe automatic, kuna mahala ikiingia hapatoki. Pale unapomsikia mtu mimi bwana sina kumbukumbu bwana, nasahau sana. Si kweli, ni kwamba lile jambo hakulipa kipawa, kwa sababu ana jambo kabla ya hilo lako, naye yuwafanya nini? Yualikumbuka. Sijui mmenielewa hapa. Kuna jambo kabla hilo tukio lako yualikumbuka. Kwa nini hili asilikumbuke? Kwa sababu hili hakuliweka kwenye ile store ambayo kwamba store hii kukiwekwa kitu hakitoki. Lakini kuna store nyingine ukiweka ndo zile siku ya pili ya tatu taidu. Yeye peke yake ndiyo mpweke wa kupekesha kila jambo. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahid. Hakuna kitu ila kitakuonesha Mungu ndani yake, lakini ukiwa wewe waona. Na kuona kuna aina mbili, kuna kuona kwa mato na kuna kuona kwa moyo. Na ndipo ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani alikataza watu kuangalia kwa moyo, akatwambia qul lilmu'minina yaghullu min absarihim, waambie wafunge nyoyo zao, kwa sababu mato weza kukiona kitu na kawa hukukiona. Mtu aweza kukwambia bwana, umeona fulani? Sikumuona. Mmeambia amepita hapa. Nilikuwa mbali mimi. Na kumbe wewe umefanya nini? Umemwangalia, lakini hukufanya nini? Hukumuona. Na ndio Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, watarahum yandhuruna ilayka wa hum la yubsirun, utaona wakutazama lakini hawakuoni. Manake akili zao hawakuoni na mato ya moyo. Mtu akiwa akili imeshughulishwa haoni kingine, mtu mafikra yako mbali. Bosi, wewe huone hao polisi wapitao hapa? Ni hata mimi niko mbali. Si kwani ntongo? Hakufunga mato lakini moyo hauoni. Sasa wewe waambiwa ukiangalia mwanamke usiangalie kwa moyoni, maanake ukapata angalia kiuno, angalia shingo, angalia miguu, ule umeangalia mpaka kwa moyo. Lakini weweza kupita mwanamke usiwe mwanamke, usiwe ni nani mwanamume, usitambue. Lakini pale unapotambua ujue ulioangalia ni nini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba wakaayyim min ayatin fi samawati wal ardi yamuruna alaiha wa hum anha mu'ridhun. Subhanallah. Sasa aya, kuna aya kaunia ambazo kwamba za kufikisha wewe kujua kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu zingine ni aya ijazia ambao ni miujiza ya kuthibitisha kwamba walokuja nao mitume ni kweli na yatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zaitwa aya ijazia, manake ni aya wamepewa wale kuwa challenge kaumu zao. Angalia Qur'ani mpaka leo hakuna aweza kuibadilisha, hakuna aweza kuiongeza, hakuna aweza kuipunguza. Na walikuwa migwiji ya Kiarabu, mahodari, wakasema ngoja tupambane nayo. Anapotoa mazungumzo yake na anapozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Qur'ani, wote ushangaa. Haiwezekani, haiwezekani. Haya si maneno ya mtu, haya si maneno ya mtu. Hizi zaitwa aya ijazia. Alafu sampuli ya tatu ni aya ambazo kwamba ndani yake zimebeba hukumu, kuelezea hukumu ya hili, hukumu ya hili na hukumu ya hili. Na katika ajabu ya Qur'ani, ajabu za hukumu za Mwenyezi Mungu, hakuna hukumu iliyokuja ikatwambia fanyeni ila kuna maslahi kwetu sisi, na hakuna hukumu iliyoteremshwa ikatwambia musifanye ila kuna madhara kwetu sisi. Hakuna moja tumeamrishwa na lina madhara kwetu sisi.
Nitajia moja tu niambie hili, lakini ustadhi hapa bwana Mwenyezi Mungu ametuamrisha, lakini kitiba kiakili haikubaliani, hakuna ndani ya Qur'ani. Ni mimi na wewe tutakuwa hatujafahamu hikma iliyomo ndani katika lile jambo, na hakuna mmoja tulokatazwa lilikuwa ni maslahi tulifanye, ila utalipata ni uharibifu kwetu sisi. Wakati ilipoteremka aya ya kuonesha kwamba at-talaqu marratani, kunao talaka. Dini zilotangulia ilikuwa hakuna talaka. Ukishakuoa wanaita pingu za mke, hataki akukomeza hapa, unaye utakuambata kama kupa. Dini zilizotangulia baba, ukishakuoa ndio basi, nyankurete hakuwati, mke akuonesha makuruhi, mume akuonesha makuruhi, hamuwezi kuwatana. Wakapinga akasema, salala, suluhisho gani hili bwana? Watu wameoana, nyi unena waatane. Hapa dini ya Kiislamu bwana imechemsha. Wao wenyewe wamekuwa kubali, wakarealize kwamba si haba. Angalau mwanadamu ayua kuanzia mapema, ukinikera takuata, na wewe ukiniona mimi ni kero nenda ukaombe talaka. Hatuna haja kutiana dhiki wala kutiana kinyongo. Mimi mmeniona mimi sifai kuwa mumeo, nenda kaombe talaka. Na mimi nimekuona wewe hufai kuwa mke wangu, bas hadha firaqu baini. Subhanallah, angalia angalia mpangiliko. Dhalika taqdirul aziz alalim alladhi atqana kulla shay. Mwenyezi Mungu kila hukumu yake utaipata iko perfect, haina makosa. Wama yu'minu aktharuhum billahi. Sasa kisha Mwenyezi Mungu amuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa tuwe ni makini sana. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Angalia Mwenyezi Mungu aelezea hali ya hao makureshi uonao, hawaamini ila utawakuta washirikina, huamini kwenye wakati wa matatizo tu, lakini wanapotoka kwenye matatizo humsahau Mwenyezi Mungu. Na hii ndiyo hali ya wengi Waislamu. Wama yuminu, hawaamini, aktharuhum billahi, wengi wao kumwamini Mwenyezi Mungu, ila utawapata wahum mushrikun, wamuamini wakati watakapo, wanapojiona wana shida, lakini hakika yao utawakuta kisha wamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akatuelezea katika Qur'ani, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Tena wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Lakini ni kweli? Baadaye utawakuta fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wakipanda wakiwa baharini humuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tuokoe na bahari hini, ya Rabbi dharuba ni nyingi, ya Rabbi mawimbi haya. Falamma najahum ila albarri, alipowaokoa tu idhahum yushrikun. Hata hawayafika pwani kumepiga shwari tu. Imefanya matezo we. Tumejipanga, tumesumbuka, tulizunguka. Mmeshamsahau Mungu nyinyi. Mimi si mwanasiasa wala sina chama cha siasa, lakini jana nimesikiliza ile hotuba ya rais mteule. Kama watu walisikiliza, angaliani maneno aliyoyanena. Na sisi ndio tunataka viongozi wa kumkumbuka Mungu. Kitu cha kwanza alonena, si mipangilio yetu, si sumbuko letu, si plani zetu, si kupiga debe kwetu, si kutoka kwenu, si chaguo lenu, yote ni taufiki ya nani? Afaye kushukuriwa ni nani? Amemtaja Mungu haipungui mara 7. Kama kuna watu walisikiliza ile hotuba ya jana, tuulize Waislamu ni wangapi? Waulize kusema maji maji, Badala ya kusema alhamdulillah, Mungu ametuwafikia, nimekutia maji. Subhanallah. Na Waislamu, angalia ule si Muislamu, lakini dini aliyokuweko atambua kwamba mambo yote anayoyapanga nani? Asema lau si Mungu judiciary haingetoa uamuzi hunu, lau si Mungu IEBC haingetangaza ushindi kama hunu. Kila kitu nani? Nani Muislamu aliyafanya haya? Ha? Na tatizo ni moja, kwa sababu yule, mwajua kwa nini Ruto afanye vile? Kwa sababu tegemeo lake kubwa ni kwa viongozi wa dini, lakini wanasiasa wetu maadui wakubwa ni viongozi wa dini. Hiyo ndio tofauti, hiyo ndiyo tofauti. Yule kila akenda, niambieni nyinyi viongozi wa Kiislamu, washauri wao wa kidini nkina nani? Hawana. Washauri wao ni wao wa kutangaza maji. Hawana watu wa busara, hawana watu wa makini, hawana watu walokomaa kiakili. Ni kupangwa mambo yasokuwa na maana, mambo yasokuwa. Sasa ndio hii Mwenyezi Mungu amwambia Mtume swalla sallam, waje wengi ukawaona wakiamini, basi ni wakati pale wana shida, watataka dua pale hawayachaguliwa, lakini wakishakutangazwa hawamkumbuki tena. Idha hum yushrikun. Na hii ni hali ya watu wengi sana. Ah bwana, kama nilikuwa sina senti mfukoni, badala kunena alhamdulillah, kama si taufiki ya Mungu ningekuwa mmekufa mimi, kama si nusra ya Mungu. Ah, kama sikuwa makini pale, gari onge kwa meitia. Ah, kama si Mungu. Makini wanni wewe? Kuna watu makini kushinda wewe. Kama si ile fire extinguisher, nyumba ingekuwa kama si Mungu. Kama si Mungu, kama si Mungu, kama si Mungu. Muweke Mungu kila kitu, kila jambo lako. Qulillaha, qulillaha thumma dharhum fi khawdhihim yal'abun. Angalia Mwenyezi Mungu jamani, hii ni Qur'ani yatuonesha mifano. Waja'alu lillahi andadan liyudillu an sabilihi qul tamatta'u fa inna masirakumun nar wama yu'minu aktharuhum. Mwenyezi Mungu atuonesha namna gani shirki ya inaingia katika imani. Tuwe na tahadhari. Hali gani shirki yavama ndani ya imani? Wama yu'minu aktharuhum billahi, wengi hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa wahum mushrikun. Angalia Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim alipomwata mkewe nani? Maka. Mkewe nani? Hajara, na mwanawe mdogo Ismail. Alisemaje? Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqima as-salah. Nimekuatia wewe, hakuna miti, hakuna, mimi nimekuatia wewe. Hali ni hini, mimi nimekuatia wewe. Na mkewe alimwambiaje? Alimuuliza, Allahu amaraka bidhalik, ni Mungu amekwambia utuate hapa? He, hakuna majumba, hakuna miti, hakuna zisima, hakuna maji, ni Mungu? Akamwambia naam, Allahu amarani bidhalik. Qala idhan lan yudayyi'ana Allah, ikiwa ni hivyo Mungu hatotuata, sababu si tegemeo letu ni nani? Allah. Jamanini Waislamu, tumepungua mategemezi yetu kwa Mola wetu. Tuna uchache wa leo sisi tutapiga nduru hapa tuelezee habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema dau mardhakum bisadaqa, wafanyieni matibabu wagonjwa wenu kwa sadaka. Ni nani anayetoa sadaka wakati akipata first aid akatumia sadaka kama first aid? Mwambie bwana fulani, bwana pumu ziko juu, bwana angalia hata shilingi 100 umpe maskini. Bwana angalia mambo madaktari bwana, wewe mambo ya shilingi 100 kumpa maskini. Ah, toa Amini. Baadaye subhanallah, wama aktharuhum wama yu'minu aktharuhum billahi, ni wachache hawaamini kumwamini Mwenyezi Mungu, ila utapata kuna shirki imeingia ndani ya imani yao. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia hapa, akatupigia mfano wazi huu. Angalia aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambiaje, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri, yeye ndo anaowapeleka nyinyi baharini, barani na baharini. Hata idha kuntum fil fulki, mpaka mkiwa mko kwenye jahazi. Wajaraina bihim, tukawapitishia wao, birihin tayyibatin, upepo mzuri. Wafarihu biha, wakafurahi, yo chombo chenda kwa tingi, yani upepo mmoja tu. Jaatha rihun asifun, huja upepo wa kimbunga. Wajaahumul mawju min kulli makanin, yakaja mawimbi sasa kila sehemu, dharuba sasa. Wadhannu annahum uhita bihim, wakadhania khalas, tushazungukwa sisi, hatuna ila nkuzama. Da'u llaha mukhlisina lahu din, tena Mungu ni wewe tu, hakuna mwingine Mungu, ni wewe tu unayeweza, ni hakuna. Wana matozi akawatoka tena, wakamwambia la in anjaitana min hadhihi lanakunanna minashakirin, ukituokoa na dharuba kama hizi tutakushukuru wewe tu Mungu. Kweli amwene nayo ya Rab, nikipata mimi ya Rab taangalia maskini, nikipata mimi ya Rab taangalia mayatima, nikipata ya Rab ni wewe tu ya Rab, ya Rab nikipata mimi wasokuwa na kazi ya Rab, ya Rab. Falamma anjahum, alipowaokoa wakavuka wakaapishwa, idhahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, kitamaka wamekuwa na gogi, wamekuwa na jeuri, hufanya kibri pasina haki. Hao wanyonge ndo huwasonga, mnyonge songe. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anena kalla innal insana araahu, hata hajakuwa tajiri amejiona tu, haya wakamwe araahu, anapojiona kwamba sasa nishapata mimi. Subhanallah. Wa idha massa al-insanu dhurrun, Mwenyezi Mungu aelezea mwanadamu anapopatikana na matatizo, daa rabbahu, humlingania Mola wake, muniban ilayhi, hali ya kurudi kwake yeye kwa kila jambo, tasbihi saa zote mkononi, hofu, kesi kwa mahakamani, sadaka, maustadhi ungio akitoka. Thumma idha khawalahu ni'matan, baadaye Mungu akiibadilisha sasa kawa dismiss kesi, meshinda ni wewe, mshindi ni wewe, meapishwa. Nasiya ma kana yad'u ilayhi, mesahau yote yale. Wewe si ndio ulikuwa ukimwomba Mungu, wewe si ndio ulikuwa ukimwahidi Mungu, wewe si ndio ulikuwa ukinena kadhaa na kadhaa. Nasiya ma kana yad'u ilayhi min qablu waja'ala lillahi andadan. Sasa akajalia Mwenyezi Mungu ana wenzake bwana, kina nani ndio wamesimama na mimi bwana, fulani wewe bwana, ni mawakili wangu bwana. Nakumbuka jana Ruto ametaja wote, si uhodari wa mawakili ni nani? Ni uhodari wa nani? Wa Mungu. Rudini mkaiangalie. Na mimi siko kwamba niko kutoa mfano namna gani mtu atakiwa wakati anapopata ndio amkumbuke nani. Nendeni mkaangalie ile hutuba ya jana, uangalie ni mtu namna gani ile imani yake anayodhihirisha. Mimi siko katika mirengo ya siasa, lakini napenda kusoma katika kila tabaka tabaka nipate kuziua. Hawa wana uzuri gani? Waambiwa alhikmatu lalatul mumin, hikma ni yenye kumpoteza, ni dhala, ni kipoteo cha mumin. Yani mumin atafuta hikma kwa kila mtu, hatosheki aseme huyu naye hana. Sikiliza, waweza ukasoma moja au jingine. Jana mimi katika ile khutba nilikisoma mategemezi ya ule bwana kwa Mungu anayemwamini, imani yake iko gani, lakini anamwamini Mungu, kila kitu anakirudisha pale pale. Asema hawa wameteza Wameplay role kubwa sana, lakini mwenye kushukuriwa ni nani? Thank God. Ndio hiyo hiyo God, nikisikia lile neno la God, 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 alhamdulillah. Lakini Waislamu jamanini, tutamani tuwe na watu namna hiyo. Angalia Mwenyezi Mungu aelezea wazi hapa katika surati Zumar, thumma idha khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'uhu min qablu waja'ala lillahi andada. Natija yake, watu wangu walijipanga, tulijipanga vizuri. Sisi hatupangwingwi bwana, sisi hatuibiwi bwana, sisi hatuchezewi sisi. Mungu wapi? Nasia, hakuna Mungu. Liyudilla an sabilihi qul tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin. Mungu akwambia starehe, tumia miaka yako mitano, lakini ujue utakwenda motoni. Si umenisahau mimi? Ulikuwa ukinililia mimi? Ulikuwa subhanallah. Mwanangu, ndugu yangu, marafiki zangu, sijui nani yangu. Mungu mwanzo, Mungu mwanzo, Mungu afaa kushukuriwa. Hatujaona kiongozi amepata uongozi kisha akaenda kama makanisa, akaenda makanisani ili watu wamshukuru Mungu kwa ushindi aliopata. Akaenda misikitini, naomba watu wa misikiti mumshukuru. Tuitaka pati tu, mtapatiwa. Mtaka mpati, mtapatiwa. Nataka ashukuriwe Mungu. Alhamdulillah, uchaguzi umeenda salama, umemalizika salama. Sasa ni kumuinulia mikono, ya Rabbi lakal hamdu. Tuombalo sasa waafikie hawa, wawe ni kheri kwetu sisi, waafikie, wawe ni watu wa kutuletea maendeleo, sio tuletee maondoleo. Ndipo pale hatukumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu awasaliti, awawe hataki kutusikiza, hawana sikio la kusikiliza. Lakini kama tulimshukuru tukamwambia ya Rabbi, ikiwa wao ni kheri kwetu sisi, Mwenyezi Mungu awini, na ikiwa sisi ni kheri kwa wao, Mwenyezi Mungu atulainishe tuwe ni kheri kwa wao, na ikiwa si kheri, ya Rabbi wabadilishe wawe ni kheri kwetu sisi, awe ni muawana katika maisha yetu ya dunia, ili tufikishe malengo yetu ya akhera. Hayo ndio maneno mazuri. Sema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Ndio mwanadamu alivyo, akipatikana akiwa na shida, akiwa na matatizo, basi atamkumbuka Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu asema afa aminu an tatiyahum ghashiyatun min adhabillah. Je, hawadhani hawa, hawafikiri hawa, waaminisha an tatiyahum ghashiya, kuwajia wao adhabu ya kuwafinika. Adhabu kama ile ya corona, haijui mtoto mdogo, haijui mwendawazimu, haijui mwenye akili, haijui mtu mzima, haijui bodybuilder, haijui mwanajeshi, haijui mfungwa. Afa aminu an tatiyahum ghashiyatun min adhabillah, iwaijie wao ghashia. Ghashia ni kitu ambacho kwamba ni chenye kufinika katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Adhabu yenye kufinika manake haibakishi mkubwa wala mdogo, haibakishi alio juu wala aliokuwa chini. Au tatiyahum saatu baghtatan, au iwajie wao kiyama ghafla. Hujajipanga wewe, hujatubia, hujarudisha dhulma, hujaelezea kwamba una madeni na watu, papu umekufa wewe, adhibiwa huko, watu kuganyana mirathi, kumbe ni deni la watu lile. Subhanallah. Angalia, kuna waja utasikia wewe, miskini jana alikuwa amekwenda kwa fulani akamwambia, bwana, kama ninakukosea lolote naomba. Kumbe miskini alikuwa yuaaga, kwa sababu Mungu hataki mje yeye mauti ghafla. Lakini usikia mtu bwana, yeye mwenyewe yuwapanga ni hayo, hupanga hata kufanya mambo ambayo kwamba hamridhishi Mwenyezi Mungu ghafula ule pa, na akasema lazima sisi tufanye jambo fulani. Lazima wamlazimisha Mungu wewe? Hasubiri. Mwangalia Mwenyezi Mungu akwambiaje? Afa aminu, je, waaminisha hao ambao kwamba wao hawataki kukusikiliza wewe? Waaminisha antatiyahum, kuwailia wao, yani kuwajia wao na kuwashukia wao, ghashiyatun, yani waaminisha Kushukiwa. Je, wamejiaminisha kwamba hawawezi kushukiwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, adhabu ambayo yenye kuwafinika? Min adhabillahi ghashiya au an yatiyahum ghashiyatun, kuwajia wao finiko katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, au tatiyahum sa'atu baghtatan, au iwajiwe wao kiyama ghafla. Wahum la yash'urun, na wao hata hawajitambui. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fa akhadhnahum baghtatan wa hum la yash'urun, katika sura Al-A'raf, tukawapatiliza wao ghafla hawajajiandaa lolote. Wao wapanga kula starehe, wao wapanga kula pare, wale wametoka wenda kwenye furaha zao, ajali. Usikia watu 10 50 wamekwenda. Subhanallah. Utaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul, sema we Muhammad. Kabla hatujaingia katika hii aya, kwa nini Mwenyezi Mungu aseme wahum la yash'urun, na wao hawatambui kama kiyama kimewasimamia? Mwanadamu hawezi tambua mabadiliko au matukio ya zama ila kiwaswahi, ukilala na ukifa. Na ndio kaona wale watu kiyama watakuwa wakati ikifika kile kiyama cha kufufuliwa watu wote wasema kannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan, yani wao wana kama tunkufa leo tu, jana tu leo tukafufuliwa, kwa sababu hawatambui ile kupita zama. Ukifa hutambui zile zama kwamba sasa ni saa 6, sasa ni saa adhuhuri. Hakuna. Wewe kama uko kwenye starehe ni starehe, hutambui zama zenda. Wewe watambua uko kwenye starehe tu, lakini ile time kubadilika na kubadilika wewe hutambui. Na kama kwenye zinganga na sallallahu salama wal afya, Mwenyezi Mungu atuvue, kama wakuchomeka wachoma tu, wewe hutambui. Waona wewe uchoma, hula mboko tu wewe, hula dharubu tu wewe, lakini hutambui ati leo mwezi ujao ati wale walioko kaburini ataapishwa tarehe ngapi? Hawana kutambua kuna tarehe fulani, kuna tarehe, hakuna kwa wao hiyo. Ni kama wewe ukilala hutambui ati mimi nimeanza kulala saa 4, sasa saa 5 usingizini utatambua ati sasa saa 5, sasa saa 6. Ha? Wewe sanga ukikala saa, manake saa nyingine waweza kulala saa 8, mkeo akaya akafunika finika chumbani kule saa 11 ukaona saa 11 alfajiri, mmelala kuanzia saa 8 mpaka alfajiri, kumbe saa 11 ya saa ngapi? Ya jioni. Wewe ukaona umelala masaa mingi, kumbe bado wewe umelala saa 8 mpaka saa 11. Masaa mangapi hayo? Masaa matatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa ndani ya usingizi hutambui kule kupita nini masaa, huyatambui wewe. Na kufa ni mfano wa kufanya nini? Wa kulala. Wewe weza kuona umelala sana, kumbe hukulala kamwe. Na weza kuona hukula, salala, naanza kulala hata siyapata usingizi mzuri alasiri hiyo. Mkeo kwambia si alasiri baba, sikiliza, as-salatu mmelala throughout kuanzia saa 8 mpaka muadhini alfajiri. Mke wangu kuniamsha, mmekuamsha sana mume wangu, ilikuwa bado kumwia mai tu. Umeona, hatambui kule kupita nini. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia wahum la yash'urun, na wao hata hawatambui ule muda umepita vipi. Uiona tu tuko kiyama, kiyama hogaya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha sasa ameingia baada ya maelezo haya, amwambia mtume haya sasa, ya Muhammad, qul, sema ya Muhammad, hadhihi sabili, hii ndiyo manhaji yangu mimi, hii ndiyo ndia yangu. Hii ndia yako ya kufanya nini? Ad'u, nalingania, salafi, sufi, shii, sunni, ila Allah. Basi hakuna ndia watu wastahiki kulingania watu ila walinganie watu ndia yao, hiyo ni ndia nani? Ila Allah. At-tariqu ila Allah awsa, ndia ya kwa Mungu ndiyo pana zaidi kushinda ndia yoyote.
Qul hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, lakini mimi mpangilio na program ya kulingania ala basira. Hakuna chuki, hakuna ugomvi, hakuna matukano, hakuna kinyongo, hakuna kuteta, hakuna kusimuliana, hakuna kuaibishana, ala basira. Nini maana ya basira? Basira ni nurun qalbi alladhi yara bihi haqaiqul umur, ni nuru hutiwa katika moyo ukaona ukweli wa mambo. Haya mato sengine hayawezi kuona ukweli wa mambo, lakini moyo ndo huona ukweli wa mambo. Na tumenena sana katika surati hii Yusuf, mifano mengi imekuja ya kuonesha kwamba moyo ndo waona ukweli wa mambo. Kuanzia Nabii Allah Yusuf alipotiwa jela, wale vijana wakamuilia wakamwambia, tufasirie hii ndoto yetu, inna naraka minal, si twakuona wewe ni mkweli. Mimi niko jela. Jela huingia watu wema? Jela ingiao ni mtu gani? Korofi. Hata kama umetiwa jela, lakini sisi moyo wetu haukubali kwamba wewe ni mkorofi, wewe ni mwema. Na wale ndugu waliposhikiwa Binyamini akamwambia fakhudh ahadana makana, mtukue mwingine, inna naraka minal muhsin. Si nyinyi mmenitia mimi kwenye kisima, la tatu kwa kufanyia chuki zote, lakini wewe ni mwema. Na hii hapa ad'u ila Allahi ala basira. Angalia mamake Nabii Allahi Musa alipomzaa Nabii Allahi Musa aliambiwaje? Fa idha wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi, khiari hiyo, tukampa wahi kwamba ukitaka wewe nyonyeshe, yani ishi naye. Kisha fa idha khifti alayhi, ikiwa wamuogopea, fa alqihi fil yammi, mtupe mtoni. Yani mtu akwambie bwana amekuya, sister yako amekuya, brother Ali, mtalaka wangu huyo amenena nikizaa atakuja mtu kwa mtoto. Basi mtupe kwa balcony huko, mtupe tini. Kumbe wewe hasidi. Fa alqihi fil yammi, mtie kwenye nini? Nenda na ilikoni pale, mtie kwenye bahari. Huku kwenda kumhifadhi kijana, huku kwenda kumumaliza. Lakini mamake Musa akaona, aliona kwa mato ya basira. Angeangalia kwa mato haya angeona he, bahari watu wazima huzama, hai hichi kitoto kimezaliwa yeo. Subhanallah, angalia Mungu. Mungu kwa kuwa ni Mungu, mahala pa ambapo kwamba akili husema huyu atakufa akamuokoa, huyu ataokoka akamzamisha. Firauni, bahari ile ile ilomuokoa Nabii Allah Musa ndio bahari hiyo hiyo ilomwangamiza Firauni. Asoiwakoea akaokoka, ayuawe akazama. Mungu akitaka sumu huwa dawa kwako wewe, na dawa akaibadilisha ikawa nini? Sumu. Siku zote mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siogope kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akikutakia mazuri utakunwa sumu ndio upowe, na akikutakia mabaya utakunwa dawa ikudhuru. Sikia miskini nini? Zile dawa bwana zimekuwa poison kwake, zinamdhuru. Sasa mtu ula dawa afe, mtu ula dawa apoe. Mungu matezo na Mungu Subhanallah. Sasa nena ad'u ila Allahi ala basira, kwa kila yule ambaye kwamba ana basira, yani yuwaona kupitia moyo wake, aona ukweli wa mambo, basi ndia yangu ni hini. Ana mimi wa manittaba'ani, na kila atakaye kunifuata mimi nataka awe na msimamo hunu wa kulingania kwa Mwenyezi Mungu. Usiwe na lengo lingine, fulani aniweke karibu na yeye, fulani anipe, fulani anipende. Mimi nalingania watu kwa Mwenyezi Mungu, basi sina kazi nyingine. Wa subhanallahi, na utakatifu wa kila sifa mbaya ni wa Mwenyezi Mungu. Wama ana minal mushrikin, na mimi sikuwa ni katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jambo lolote. Wama arsalna min qablika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadaye amwambia Mtume swalla sallam, Hatujatumiliza kabla yako wewe, ila tumtumilizao huwa ni mtu aina gani? Illa rijalan, ni wanaume, na hawajichagui, ni sisi tunaowachagua. Nuhi ilaihim, hawa mitume sisi huwapelekea wahi ukamwambia, bwana wewe umetaguliwa kuwa wewe utakuwa mtume. Hakuna mtume aliyoleta application ya Rabbi na mimi nataka. Yeye Mungu, Allahu yajtabi, Mungu ndo anayechagua. Hakuna aliyopeleka application wala hakuna alosujudu usiku wala kishtuka umeeliwa, bwana wewe ni mtume, umetumilizwa na Mwenyezi Mungu. Kazi yako nini? Kazi yako ni kutoa watu katika giza ukawapeleka kwenye nuru, kuwatoa watu motoni ukawapeleka peponi. Hii ndio kazi ya mitume. Kwani kuna watu kazi yao ni nyingine sio kwa hiyo? Naam, kuna kazi ya shetani, yeye hamu yake ni kumtoa mtu peponi amtie wapi? Motoni. Ukimuona mtu kwambia ulewa motoni, huyo kazi yake au kazi ya shetani. Maana kazi ya mitume, kazi yao kunena ulemwa wapi? Peponi. Ule mmoja alimuuliza Sheikh Sharawi akamwambia hukumu ya soswali ni nini? Hukumu yake, akamwambia hukumu yake mshike mkono enda naye msikitini basi. Yeye atakwambia oh, wa motoni huyo. Sasa motoni. Akiingia motoni utapata faida gani wewe? Hukumu hum fulani haswali, shike mkono enda naye msikitini. Msaidie mwendani wako. Wama arsalna min qablika illa rijalan, hakuna tulowatumiliza kabla yako wewe ila utapata ni rijal, ni wanaume. Na ukiona kilma cha rajulun katika Qur'ani hakiji kwa mwanamume kwamba kinyume ya mwanamke, yani ni mwanamume mwenye uume. Rajulun kwa maana battle, championship. Manake leo kuna wanaume lakini ni wanaume suruale tu na ndevu, lakini hakuna kitu, hawana ghera, mida yuthi, wake zao huteza na wanaume ndiani, wake zao hupandishwa magari wakaekwa yula makibi, yula kudwa ile roof. Wake zao ndio hao wajitangaza kwenye maTikTok kuambia wanaume maji. He, mwanamke huoni haya wewe umwambie mwanamume maji? Na dume, na waozewe wanawake kama hao. Sasa Mwenyezi Mungu anena kazi ya utume haikupewa kabla yako wewe na wewe illa rijalan, ila utakuta ni wanaume. Na kwa nini Mwenyezi Mungu atague wanaume? Kwa hikma yake. Lakini mwanamume hana siku katika na ibada. Mwanamke kuna siku za hedhi hawezi kuswali. Awe sasa mtume yo mwambie haya mtume Ijumaa leo nina udhuru maadhura. Mtume leo hatowai kuja. Kwa nini? Yuko kwenye hedhi. La ilaha illa Allah. Illa rijalan, tena min ahli alqura, watu wa mijini. Qarya ni kitongoji. Zamani qarya ndio ilikuwa kama city, manake ima utapata ni badia, shamba au ni kitongoji village, lakini ile village ni kama sasa mijini. Kwa nini mtume aletwe kutoka watu wa mjini? Kwa sababu mtu wa mjini kwanza ana tabia ya kutangamana tangamana na nani? Na kujua situation ya watu. Watu wale wa mashamba mashamba, kawaida kila mtu aweza kuwa shambani kwake hamjui mwenzake, hajui tabia ya yule wala yule hajui tabia ya huyu. Watu wa mashamba mara nyingi waweza kupata mtu yeye, wote watoka mashambani na hawajuani. Ukamwambia hebu introduction, mmoja asimame atoe introduction, akwambia kwani wewe unakaa na sisi shamba? Uko sehemu za kwetu kule mathalan mashamba ya Mombasa mwapi? Hakuna tena Mombasa mashamba, mitu. Wapi Mombasa mashamba? Hakuna. Haya, hoko mashambani. Wakiitwa wakija wewe pia kumbe siku hizi kumekuwa mtu wa shamba. Mimi hata sijui kama uko shamba wewe. Lakini watu wa mjini wana tabia ya kufanya nini? Kuingiliana. Min ahli alqura afalam yasiru, hawatembei.
Fil ardhi, wakaitembea hii ardhi, fayandhuru, watazame kwa mtazamo wa mazingatiwa, ili wapate kujua kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, walikuwa vipi wale mwisho wao wale waliokuwa kabla yao. Tembeani hebu, yatakiwa watu watembee, zunguke, uangalie, upate mazingatiwa. Wala darul akhiratu, wala darul akhirati, lakini elewani, nyumba ya akhira khairun, ni bora sana, ni nzuri sana, lakini kwa watu gani? Lilladhina taqaw, kwa kila wale watakao kumwogopa Mwenyezi Mungu. Afala taqilun, ni hamutii akili? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha hapa namna gani twatakiwa tuelewe hunu utume ni kitu cha tokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hunu utume ni yeye anaochagua. Sasa atuambia afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Manake lao wao watatembea wakaona mwisho wa wale waliokuwa kabla yao. Kuna watu walikuwa kanu yanhituna min aljibali buyuta, kuna watu walikitemua majabali wakafanya nyumba. Hakuna madrili sijui yale ya kukatia yale madrili ha? Hakuna madrili, hakuna chochote, wakipambana pengine hata hizo tindo walikuwa hakuna. Sisi walikitemua na nini na nini hizo. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada al khalqa thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al akhirah. Tembeeni mupate kuona, mupate kujua, mupate kuzingatia. Hawa ndio watu tuliokuambiwa hawamiliki chochote, Waarabu hawa. Nenda kaangalie Dubai, chembe chole. Bwana mmoja shekhe alisimama kuzungumzia pepo, neema za pepo. Kuna bwana mmoja akasimama akamwambia, Sheikh, ushakwenda Dubai? Akamwambia bado. Wewe hizi neema za Dubai utajua neema za pepo? Mwanzo nenda kaangalia hapo, angalia. Kisha ndo tuambie huko kuna neema mala ainun raat. Wewe za Dubai uyaziona? La. Tunatakiwa watu watembee. Waswahili hukwambia tembea uone mengi, ukitembea utaona mengi. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Lakini elewani juu la yote hayo, wala darul akhirati khairul lilladhina taqaw. Pengine itakuja suala hapa, wala darul akhirati khairul lilladhina taqaw afala taqilun. Muyue malipo yaliyowekwa akhira ni bora zaidi, lakini kwa wale ambao kwamba taqaw, wamemwogopa Mwenyezi Mungu. Ambaye hakumwogopa automatically yajulikana. Na Qur'ani ina uslubi namna hii, hii yaitwa majazun bil hadhfi. Yani Mungu asema tu malipo ya watu wema ni kadhaa, asitaje ya waovu, mutaiwa tu opposite. Kama mtu asemao atakaye kushinda atapewa pesa, manake atakaye kushinda haina haja sema na ashindwae hupewi chochote, si ushajua tu pale tuko. Sasa wengine usema haya, nina masala, ashindao shilingi 100, sio na wewe ukawa mzuka, na ashindwae wakafa man taakhara al-ibta'u, tosha kwa asoweko na chake nena, atakayekuja yoyote atapewa shilingi 500 500, na asokuja. Sasa Mwenyezi Mungu hapa asema wala darul akhirat, Wale wanaoitaka nyumba ya akhira wajue hiyo nyumba ya akhira khairul lilladhina taqaw, ni bora sana kwa wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Hiyo nyumba ya akhira kwao itakuwa ni nzuri sana, na wasioitaka akhira na wasiomuogopa Mwenyezi Mungu, maana wao itakuwa ni mbaya na wao hawatoipata nyumba kama hiyo. Afala taqilun. Mwenyezi Mungu atupe akili, atupe kuelewa, atupe kutambua, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.